Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQASIM Online TV. Kwa mara nyingine tena leo tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la CHETEZO. Na leo CHETEZO tunaitazama sehemu ya 8. CHETEZO leo rasmi tunaitazama sehemu ya 8. Lakini kabla hatujaiangalia sehemu ya 8 ya CHETEZO, nitumie fursa hii kukuomba wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali fanya hivyo haraka, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Ahsante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, maana sasa hivi dunia nzima sasa mpango mzima ni ABALQASIM Online TV. Watu wanafaidika sana na kupata visa mbalimbali vinavyohusu dunia yao na akhera yao kwa ujumla, hususan kuweza kujua mbinu mbalimbali zinazotumiwa na watu wanaotumia nguvu za giza, ni wachawi na washirikina, ili tuweze kujisaidia angalau katika hatua ya huduma ya kwanza. Kwa hivyo wewe unaposubscribe na ukawa mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV, basi utakutana mambo mazuri, ninaamini hutoweza kujutia. Kabla tujaendelea zaidi, nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu wa Dar es Salaam na Zanzibar. Sasa ni zamu yenu, tuko Dar es Salaam, tuko Zanzibar pia, tukiendeleza gurudumu hili la mambo mbalimbali kuhusiana na kusikiliza watu, kuongea na watu na kuwashauri pia watu wenye matatizo mbalimbali, hususan watu waliopigwa pigwa na majini mahaba, majini subiani, majini makata, majini jalushi, ganmushi, majini Maimuna, majini Maimuna Babili, majini Maimuna Qintairi, majini Sindi Kindiasi, majini Abul Aswad, majini Somadia. Kuna majini wengi sana ambao wanasumbua, lakini kuna uchawi wa siri ya tafrini, kuna siri tafraki, kuna siri ya tafrini, kuna siri ya khalabu, kuna siri ya ziko nyingi mandubu, kuna siri za vifungo, kuna siri vya falaki, vifungo vingi sana vya siri. Basi yote hayo biidhnillahi taala tutakushauri na kukusaidia vile ambavyo unaweza ukaona unasaidika. Namba zetu za simu ni 075 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ndo namba za kuweza kuwasiliana nasi. ABALQASIM Dua Center, Dar es Salaam, Mbagala, coming soon, inakuja hivi karibuni baada ya baadhi ya wadau kuona kuna umuhimu wa kuitafuta senta ya dua. Leo watu wanashindwa kutafuta kheri kama hizi, wallahi ni kheri kubwa. Saidia kupatikana kwa senta kubwa ya dua ambayo itakuwa kila dua inaposomwa pale, kila jina la Allah linavyotolewa pale, basi na wewe unapata thawabu zako. Wapo wadau ambao tayari wamefanya kweli katika kuitafuta senta hiyo, na wewe tunakuomba uwe mmoja wao katika kuitafuta senta hiyo ya kufanyia dua inshallah. Kwa namba za simu tulizozitaja hapo awali ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tafadhali tuwasiliane kwa namba hizo ili kila kitu inshallah kiweze kuwa sawa sawa. Kwa sasa naomba tusonge mbele kwa ajili ya kuangalia kisa chetu kinasema nini. Tuangalie CHETEZO sehemu ya 8. Hii hapa inakuja, tuende pamoja. Naam, kabla ya kuangalia sehemu ya 8 ya CHETEZO inasemaje, ni vema tukaangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Bwana Uthmani pamoja na kaka yake Digelo na wengineo wametoka kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtoto Sarafina ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa wakiwa njiani wakakutana na mzee mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Mzee Kidago, akawaambia kwamba mimi nitawasaidia kupata mtoto wenu, baada ya kuwatajia majina mbalimbali ya watu wanaoishi pale nyumbani. Wakamwamini, na hapo ndipo wakampa fursa Mzee Kidago akawaonyeshe mtoto yuko wapi, akawaambia nifuateni, na sasa na tusonge mbele. Naam, Mzee Kidago aliwaambia akina Othmani na wenzake, nifuateni nikakuonyesheni mtoto wenu alipo. Ndipo aligeuza njia, na wakati huo ilikuwa ni usiku kama wa saa 6 saa 7 hivi.
Waligeuza njia kisha wakaelekea katika kinjia fulani kidogo tu kinachoendea upande wa kushoto wa pale walipokuwepo. Walikifuatisha hicho kinjia kirefu na chembamba, walitembea sana wakafika katikati. Mzee Kidago akawaambia masharti ya mahala hapa. Akawaambia masharti ya mahala hapa, yoyote atakayesikia anaitwa aidha kwa jina lake au kwa ishara, hatakiwi kugeuka wala kusikiliza chochote. Hapa tulipo ni katikati katika mji wa wachawi. Muda huu kuna wachawi wengi sana wanazunguka na kufanya mambo yao ya ibada mbalimbali. Laiti kama mngelikuwa na macho kama mimi, mngeona kile kinachoendelea katika mji huu, lakini kwa sababu macho yenu yamefumba, hamwezi mkaona. Kaka yake Digelo akamtania akamwambia, mzee, mbona unatufanyia hivyo? Kwa nini utuambie macho yetu yamefumba kati macho yetu na tunatazama na mbele tunaona? Mzee Kidago akacheka akamwambia, utanielewa tutakapokuwa tumefika kwenye safari yetu, ndo utajua kama macho yako yanaona ama macho yako yamefumba. Unaweza kuwa unakodoa macho lakini usione. Kuna macho makubwa sana ambayo anatakiwa yaone kwa jicho la ibra sana. Twendeni, fateni masharti niliyowaambia. Wote wakaitika wakasema, sawa mzee, tumekuelewa. Wakaendelea na safari. Walipofika njiani, wakasikia kama sauti ya ng'ombe hivi mkubwa analia ng'uu. Wale wakastuka. Mzee Kidago akacheka sana na kuambia, hilo ni jini Subiani, hilo liko njiani hapa linasubiri limtumikie bwana wake, hilo linatumwa mahala. Othmani akauliza, jini Subiani ana kazi gani huyo jini? Mzee Kidago akamwambia, hilo ndilo jini linaloleta mambo ya kuparalyze. Watu wana paralyze ghafla tu, utakuta mtu hajafanya tatizo lolote lakini ana paralyze. Hilo ni jini Subiani. Na hapo alipolia hapo, basi tayari kuna mtu ameshaota ndoto ya ng'ombe, aidha anafukuzwa au anacheza na ng'ombe au anawaona ng'ombe. Yeyote atakayekuwa ameota kwenye usingizi wake amewaona ng'ombe, manake amewaona majini Subiani. Sasa akiota ameshikana na ng'ombe, manake amemshika jini Subiani. Akiota amegombana na ng'ombe, manake amegombana na jini Subiani. Hiyo ndo historia na ndo habari ya huyo ng'ombe. Twendeni, msitaki kuuliza maswala mengi. Wakaendelea na safari yao, mzee Kidago akiwa yuko pamoja na wao. Wakati wanakwenda, wakafika mahala kaka yake Digelo, mjomba wake Digelo alivyoona mbona safari imekuwa ndefu sana, akamwambia mzee, hebu naomba usimame hapa unijibu maswali yangu. Mzee Kidago akasimama akamuuliza, unasemaje? Kaka yake Digelo, marehemu Digelo, mjomba wake marehemu Digelo akasema, kwanza nataka uniambie tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini? Mzee Kidago akamwangalia akamwambia, bwana mkubwa, nyinyi mmesahau kama mmepotelewa na mtoto wenu? Tunakwenda kumtafuta mtoto, si ndio tulivyokubaliana? Alijibu mzee Kidago. Akauliza tena mjomba wake Digelo, mimi sina hakika kama tunapokwenda tutampata huyu mtoto, maana huku ni mbali sana. Huyu mtoto kafikaje huku peke yake? Mbona tuchanganya we mzee? Mzee Kidago akasema, ndio maana nikawaambia macho yenu hayaoni. Laiti kama macho yenu yangefunguliwa mkaona kile ninachoona mimi, basi wala msingesema hivyo. La msingi, kama mna shida na mtoto wenu nifuateni, kama hamumtaki tena niache niende na safari zangu. Othmani akiwa katika hali ya uoga na kutetemeka akasema, mzee, kwani nasikia kuna vitu vinaitwa misukule. Je, mtoto wangu itakuwa ni mmoja katika watu waliofanya misukule? Mzee Kidago akamwangalia kisha akamwambia, ya, mtoto wako amefanywa msukule. Kisha Othmani akauliza tena, sasa mbona nasikia kwamba mtu anapokuwa msukule anakuwa hawezi kuongea, hawezi kutazama, hawezi chochote na ulimi wanamkata. Sasa kama mtoto wangu ameshakuwa msukule, nitakapompata, je, atakuwa anaongea na nitaishi naye kama mtoto wa kawaida au itakuwaje? Ndipo mzee Kidago akamwambia, utampata mtoto wako akiwa yuko salama, kwa sababu bado hawajamfanyia mambo mabaya, ila mnavyoniuliza maswali tunazidi kuchelewa, na kuchelewa kwenu kutasababisha mtoto aweze kufanyiwa kitu kibaya sana. Othmani akasema, sasa kama ndo hivyo, kama wewe unajua, kwa nini tusikupe kazi tu ya kwenda kumtoa huyo mtoto badala ya kutusumbua na sisi usiku huu tunaogopa ukatupeleka hizo sehemu? Mzee Kidago akasema, siwezi kufanya hivyo kwa sababu anayeweza kumtoa msukule sio mimi, Bali huku ninapokupelekeni ndipo msukule atakapoweza kutoka. Kwa kweli maswali yalikuwa mengi sana, mengine yalionekana kumchosha mzee Kidago, lakini mengine yalionekana ni maswali ya kujenga, ila hawakuwa na jinsi tena, maana shida yao ilikuwa ni kumpata mtoto. Walilazimika wote waende bila ya kusita. Walitembea, mwisho wakafika kwenye sehemu, kwenye mji fulani ambapo kuna vijumba vingi vingi sana, kiasi ambacho vijumba vile viliwashangaza sana. Mzee Kidago akawaambia, mnaziona hizi nyumba hapa? Hizi zinaonekana usiku tu, na nyinyi bahati nzuri macho yenu yameweza kuona, na hata watu wa kawaida wakipita wakati mwingine wanaweza kuona hizi nyumba, lakini hizi sio nyumba za kawaida. Huu ni mji maalumu ambapo wanaishi wachawi. Wachawi wengi wanaishi katika miji yao. Othmani akauliza, una maana gani we mzee? Mzee Kidago akamwambia, namaanisha hivi, wakati mwingine wachawi mnawaona kama maskini katika mitaa yenu mnaoishi, lakini kumbe katika miji yao, katika maeneo yao wamejenga majumba ya kifahari sana, wanaishi huko. Na ndio maana unaona huu mji hapa mchana ukipita huwezi kuona. Mnajua hapa tuko wapi? Wakasema hapana. Akawatajia katika kijiji maarufu ambacho kinajulikana, lakini hakina nyumba nyingi hivyo. Hata ukipita unaona nyumba moja moja tu, lakini wao waliona nyumba nyingi sana. Wapenzi wafuatiliaji, sitoweza kutaja jina la hicho kijiji japo nakifahamu, kwa kuogopa watu kugeuza labda ndo sehemu ya utalii ama watu kutaka tena kujua na kukitangaza vibaya kijiji hiko. Lakini kuna watu wanaishi katika hivyo vijiji wakidhani wako salama, kumbe wanaishi katikati ya msitu wa wachawi. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaonyeshwa eneo liko tupu, unakwenda kununua kiwanja katika eneo hilo, unataka kujenga nyumba, kumbe unajenga katikati ya mji wa wachawi na wewe mwenyewe hujui. Tena unaweza ukajenga juu ya nyumba ya mchawi, lakini wewe mwenyewe hujui. Hapo ndipo utakapojua kama hujui. Kujisemea, swahiba wangu mmoja anasema ndio utajua kama hujui. Sasa watu wengi wamekutana na dhulba hizo, lakini hawajui maskini ya Mungu kama wao wamejenga katika maeneo ambayo ni mji mzima wanaishi wachawi, lakini ukienda kwa macho ya kawaida unaona ni viwanja viko vitupu na watu hawajui. Mzee Kidago alijaribu kuwapa elimu hiyo hawa watu ili waendelee kumwamini zaidi. Naam, walipofika katika kijiji hicho ambapo walikuta vijumba vingi vimejengwa pamoja, watu walikuwa wamelala nje na wengine walikuwa wakiogeshwa na nguo nyeupe, wengine walikuwa wakifanya mambo yao mengine mengine. Hayo walifanikia kuyaona. Wakasogea mbele kidogo katika ule mji, ndipo wakafika katika nyumba moja hivi. Nyumba ile ilikuwa inawaka taa za kandiri, lakini taa zile zilikuwa zinamwangaza sana. Nje ya nyumba ile kuna vinyago viwili vimewekwa, kimoja kipo kushoto, kimoja kipo kulia. Vinyago vile kimoja kimeshika mkuki na kingine katika kile kinyago kimeweka filimbi mdomoni. Wakaviangalia vile vinyago. Kaka yake Degelo akamuuliza yule mzee, hivi ni vinyago kweli? Yule mzee akacheka akamwambia, hawa ni walinzi wanaolinda nyumba hii. Ukija katika mazingira ya kawaida huna shida, unaviona ni vinyago, lakini utakapokuja katika mazingira ya kichawi ama kufanya kitu chochote kibaya, basi hivi si vinyago tena, hawa ni watu ambao wanafanya kazi ya kuilinda hii nyumba. Karibuni. Aliposimama pale nje, yule mzee akapiga ukunga mmoja kama vigeregere hivi. Alivyopiga ukunga, akatoka kijana mmoja mtanashati mzuri. Yule kijana alipokuja akawasalimia. Alivyowasalimia akaenda kumpa mkono mzee Kidago peke yake, na kisha akawaambia, karibuni sana jamani. Wakaitikia asante. Kisha wakakaa kwenye benchi moja lilikuwa pale. Kumbuka huu ni usiku kwa usiku. Wakakaa kwenye benchi moja ambayo lilikuwa pale. Yule mzee Kidago akaingia ndani kidogo, akawaambia nisubirini hapa. Akaingia ndani kidogo, kisha akatoka. Alipotoka akawasogelea, akawaambia subirini kidogo, kuna mtu anakuja, tutazungumza naye. Wakamwambia sawa, tunasubiri na tuna shauku kubwa. Mara kidogo akatoka mtu mmoja mle ndani ambaye si mtu mzima sana, ni kijana tu wa makamo, wala hachoshi wala hajachosha. Alikuwa amevaa suruali nyeusi na kaniki nyeusi, halafu juu amevaa fulana ambayo amejitupia na kitambaa cheupe. Aliposogelea pale karibu, mkononi mwake, mkono wake wa kushoto alikuwa ameshika taa aina ya kandiri, ni kama alikuwa ametoka kufanya kazi fulani hivi, ni kama mtu mwenye maji maji katika mwili wake, aidha mtu aliyetoka kukoga au mtu alokuwa amejipiga nyungu hivi mfano wake. Yule bwana akawasogelea akawaambia, habari zenu? Wote wakaitikia nzuri. Mzee Kidago akasimama Akawaambia wale kina Uthmani, akawaambia jamani, huyu anaitwa Maalim Zubeir, huyu ndio mganga wetu hapa mkubwa wa mji wote, huyu ndio kiboko ya wachawi. Yani wachawi wote wanaoficha misukule na majini na mashetani wote wanamuogopa huyu. Kwa hiyo nimemleta kwenu, nimewaleta kwake ili muweze kuzungumza naye shida yenu iliyoleta hapa. Akamwambia, mzee wangu Bwana Zubeir, hawa ndio wale watu niliokuambia wana msiba mkubwa maskini, misiba juu ya msiba. Zuberi akawaambia, nafahamu kila kitu, haina haja ya kuniambia. Wakati waliponyosha, Uthmani akanyosha mkono akitaka kumsalimia Zuberi. Zuberi akasema, siwezi kushika mkono wa yoyote kati yenu. Wakamuuliza kwa nini? Akawaambia, mmetiwa nuksi na misukosuko na uchawi katika miili yenu, wote mna mikosi mikosi ya kuharibu shughuli zenu, na aliyewatia hivyo amefanya kwa makusudi. Kaka yake Digelo akauliza, mzee, mbona hatukuelewi? Tumetiwa nuksi na mikosi? Akasema, ndio, sitaruhusu kushikana mikono na nyinyi mpaka pale mtakapokoga dawa maalum. Kisha akamwita kijana wake alijulikana kwa jina la Mustafa, akamwambia, Mustafa njoo. Mustafa alipokuja akasema, wakoshe wageni wangu tafadhali. Mustafa akachukua dawa fulani ambayo ina majani majani fulani ya makavu makavu ya kunukia, ikiwemo ndani yake na kivumbasi kidogo kwa mbali, akawachanganyia. Yasemekana majani haya yalikuwa ni yale mnyanya simba pamoja na mnyonyo, lakini vile vile alikuwepo na kivumbasi alikuwa ameongeza ndani yake. Akayachanganya vizuri yale majani, akatia maji, kisha akasema, haya, sogea mmoja mmoja hapa, lete mikono yako, fanya kama unatia udhu vile. Basi wakanawa mikono, wakanawa miguu, wakanawa kichwa, alafu akawa amechukua kama usinga, akachovya katika yale maji, akawachapachapa nayo katika miili yao. Baada ya kumaliza zoezi lile, Zuberi yule mganga akasema, sasa mko tohara, sasa mko safi, tunaweza tukazungumza. Akauambia, haya, karibuni. Na yeye akavuta kiti chake cha ngozi akasogea karibu na wao. Ni kiza, lakini pembeni yao palikuwa na taa ya kandili ya chemli ikiwa inawamulika pale. Akawaambia, karibuni sasa. Ndipo mjomba yake Digelo akasema, kabla hatujasema chochote, nataka uniambie, umetuambia sisi tuna majini, tuna mikosi na misukosuko na tumetupiwa. Nani aliyetutupia na sababu ni nini? Yule bwana Zuberi, Maalim Zuberi ambaye ni mganga, bila ya kupepesa maneno akawaambia, aliyekutupieni hayo majini ya kichawi, misukosuko na kila aina balaa ni Bimgaya. Wote wakatazamana. Kumbuka Bimgaya ni mama yake mzazi wa Uthmani. Uthmani hakuwahi kuwaza wala kufikiria kama mama yake anaweza kuwa na mambo kama hayo. Akasema, what? Unasemaje we mzee? Akasema, mmenisikia, labda kilichopo mnahitaji faida. Nimesema aliyewapa misukosuko na majini ya kichawi ni Bimgaya. Mjomba wake Digelo akadakia akasema, Bimgaya, kwa nini atufanye hivyo? Akasema, sababu ni chetezo. Chetezo? Wakaulizana, chetezo kimefanya nini? Yule mganga bwana Zuberi akawaambia, sababu ni chetezo kilichoko kwa mke wake Uthmani ambaye anaitwa Johari. Wote wakastuka tena, Johari? Uthmani akasema, we mzee, usinitanie, unataka kumaanisha nini na unayosema? Unataka kuniambia mke wangu pia naye ni mchawi? Akacheka sana bwana Zuberi akasema, mke wako sio mchawi, ila aking'ang'ania kuendelea kuwa na chetezo anaweza naye akawa mchawi kama alivyokuwa Bimgaya. Akauliza, kivipi? Mbona tukuelewi? Bwana Zuberi ambaye ndo mganga wao pale akawaambia, ngoja niwaambie, wakati wa msiba wa binti aliyefariki kwenu ambaye anaitwa Semeni, wakati wale wakoshaji wanakosha maiti, nini kilitokea kwenu? Wakasema, tulishuhudia, ilikuwa ni nyuki wengi sana ambao walitoka. Akawauliza, mnajua sababu ya wale nyuki? Wakasema hatujui. Akaambia tuache hiyo. Hivi mnajua kwamba hata siku ambayo alikufa binti yako wewe, mtoto wako wewe Jumaa, unajua pia walizuka nyuki? Uthmani akasema ndiyo, nakumbuka. Akaambia, unajua walitoka wapi? Akasema hapana, sijui. Akamwambia, leo nitakwambia. Sababu ya wale nyuki ni chetezo kilichopo katika chumba cha Bimgaya.
Bimgaya ana CHETEZO hatari sana. CHETEZO hicho kazi yake ni kula nyama za watu, kazi yake ni kuharibu vizazi vya watu, kazi yake ni kuiba pesa za watu, kazi yake ni kutia watu misukosuko, lakini ni CHETEZO kinachoheshimika sana uchawini. Hivi Bimgaya anakitunza CHETEZO hicho, lengo lake anataka kuwa ni malkia mkubwa sana. Na kwa bahati mbaya sana, kabla ya nyinyi kufika hapa, Bimgaya alishafika hapa na ameondoka, nyinyi hamjaonana naye. Wakashangaa sana. Uthmani akasema, maneno ninayosikia haiwezekani. Mama yangu angelikuwa mchawi, mimi toka utotoni mwangu ningehisi hilo. Mama yangu amenilea katika mapenzi makubwa sana, hajawahi kunifanyia kitu chochote. Wewe unataka kumsingizia mama yangu? Nilijua tu, ndio maana sitaki haya mambo ya kufuatafuta kwa waganga. Mimi nilikuwa sitaka mtoto wangu kupotea, na apotee tu. Mzee Kidago akamwambia, kijana, umefika mbali sana, huyu haongelewi namna hiyo. Unamjua vizuri huyu, msikilize vizuri anayokuambia mpaka mwisho. Baadaye ukiona hoja zake hazieleweki, ndo achana naye, usiongee maneno ovyo ovyo, utakuja kupata tabu sana. Bwana Zuberi Maalim akacheka akasema, mwache, ni haki yake kuongea hayo, lakini mimi nitamwonyesha kitu na hatonisahau. Niko hapa kwa ajili ya msaada wenu. Akamwambia, kile CHETEZO kilikuwa kinatoa wale nyuki, Bimgaya ni CHETEZO chake. Kwa bahati mbaya sana, kilichowaponza nyinyi na mpaka umeuliwa kijana wako na huyu mwingine ametekwa na kuchukuliwa kichawi, kilichokuponza ni CHETEZO alichokichukua mke wako Johari. Akamuuliza, kivipi? Akamwambia, mke wako Johari ana CHETEZO amekiiba katika chumba cha Bimgaya bila ya kujua kile CHETEZO kina kazi gani, na yeye ndo alikitoa CHETEZO kile kitumike kwa ajili ya kufukiza. CHETEZO kile unapokitia udi, mtu wa kawaida anapotia udi au ubani, mkono wa kawaida, lazima CHETEZO kile kionyeshe maajabu muda huo huo. Kile CHETEZO kimezoea kutumiwa na wachawi. Wachawi wote duniani hukitumia CHETEZO kile kwa ajili ya maslahi yao, ya faida yao. Lakini leo CHETEZO kimetumika kwa ajili ya kutia udi, na aliyetia udi na ubani ni mkono wa kawaida. Wachawi wanaita ni mkono najis. Kwa hivyo CHETEZO kimechachamaa, kimeweza kuleta mabalaa, na CHETEZO kile kinahitajika uchawini. Kuna makundi mbalimbali wanakihitaji kile CHETEZO. Mkiruhusu CHETEZO kirudi kwenye mikono ya Bimgaya, kitakachotokezea mtakufa wote. Wote mlioshuhudia katika mazishi ya Semeni, wote mlioshuhudia mazishi ya Jumaa, tayari mpo katika mipango yake. Alikuja hapa akanipa pesa nyingi sana, nikamkatalia, nikamwambia kazi yangu ni kusaidia watu, na alijua kama mtafika hapa. Hivi ninavyokuambieni, Bimgaya anakihitaji CHETEZO. Mjomba wake Digelo akasema, sasa bwana mganga, bwana mkubwa, ikiwa CHETEZO kishajulikana kipo kwa Johari na Bimgaya anakihitaji kule uchawini, kwa nini asiende kukichukua mpaka ifikie mahala analeta maafa makubwa kwa watu, mpaka anaua, mpaka anatoa nyuki, mpaka anafanya nini? Kwa nini asiende kukichukua na CHETEZO kipo kwa Johari, na Johari sio mchawi? Kwa nini asiingie tu kichawi mwenyewe akabadilika, akaenda kukichukua, mambo yakaisha? Bwana Zuberi akacheka, kisha akaambia, msilolijua katika masharti ya CHETEZO kile hakitakiwi kwenda kuchukuliwa kwa nguvu za kichawi, ni lazima CHETEZO kichukuliwe katika nguvu za kawaida tu. Sasa basi, endapo Bimgaya atajaribu kwenda kichawi kuchukua CHETEZO kile, atakufa pale pale, kwa sababu CHETEZO kile tayari kimetoka katika mikono, kipo katika mikono ya mtu najis, lazima kichukuliwe katika njia ya kawaida. Othmani akasema, mganga, una uhakika CHETEZO kipo katika mikono ya mke wangu? Na je, endapo nitakipata CHETEZO, una uhakika mwanangu Sarafina nitampata? Mganga Zuberi akasema, bila shaka yoyote, kikipatikana CHETEZO mwanao atapatikana, lakini hakikisha CHETEZO hicho hakipiti katika mikono ya Bimgaya, uende ukakitoe ili umpatie, ili utupatie sisi. Ukitupatia kwa CHETEZO basi mambo yatakuwa mazuri. Othmani akasema, sasa kama ndo hivyo, nitamwambia mimi mke wangu aweze kukitoa. Akamwambia, hapana, mke wako hatakiwi kuambiwa hivyo, bali linatakiwa lifanyike tukio ili Bimgaya mwenyewe adhalilike na watu wajue. Lakini pia kwa kuwa Bimgaya ni mama yako, tunatakiwa tumsaidie kumtoa katika uchawi. Mimi nitakusaidia kumfanya Bimgaya aondoke kwenye uchawi na abaki kuwa mtu wa kawaida. Lakini haya hatakiwi kujua. Tukishamtoa kwenye uchawi, Ye mwenyewe ndo atakitoa CHETEZO kile na kukabidhi katika uongozi wa kichawi, na hapo itakuwa kesi yake imeisha. Uthmani akasema, bwana mganga, kama inawezekana kufanya hivyo, mimi naomba ifanyike, lakini tafadhali sana niweze kumpata mtoto wangu. Akamwambia, hakuna shaka mtoto wako atapatikana. Mjomba wake Digelo akasema, pamoja na hayo bwana mkubwa, mimi naomba nipate faida kidogo. Bimgaya umesema amekuja hapa, unaweza kuniambia ametumia usafiri gani? Ni bodaboda ama kitu gani alichotumia mpaka akaweza kufika hapa? Akamwambia, hapana, sio kazi yenu, aminini hivyo na nitawaonyesha jinsi gani alivyofika hapa. Ndipo uamuzi wa kwenda kumrudisha Sarafina ulipofikia. Digelo Uthmani akauliza akasema, je, na mwanangu Jumaa anaweza kumpata? Mganga Zuberi akasema, ama mtoto aliyekufa hatuwezi kumrudisha, ila huyu aliyechukuliwa na Bimgaya anaweza kurudi. Lakini hii vita haitaishia hapa mpaka hichi CHETEZO kipatikane, na mimi nitawasaidia kipatikane, sio kwa ajili ya Bimgaya na wachawi wenzie, la, ila ni kwa sababu ya kumpata mtoto wenu tu na kusaidia watu wengine wasiendelee kuteseka, maana kuna damu za roho za watu zimeteketea kwenye kile CHETEZO. CHETEZO kina damu nyingi sana za watu na ni hatari pia hata anavyoendelea kuwa nacho huyu mke wako Johari ni hatari mno, kwa sababu mbeleni kinaweza kumletea shida kubwa. Wakasema sawa, sisi tunashukuru, lakini bado hatujaelewa jinsi ya kukipata CHETEZO, maanake tunakuambia tukakichukue, umetuambia si mpaka Bimgaya afanyike kitu gani, njia gani tutaitumia kwa ajili ya kukipata CHETEZO? Mganga Zuberi akawaambia, nendeni nyumbani kwenu, mkifika kesho majira ya saa 10 za jioni nitakuja na vijana wangu, nitakuja kufanya kazi ya kukitoa CHETEZO. Hakikisheni hammwambii mtu yeyote habari hii iliyokuwa huku. Hakikisheni hajui mtu yeyote habari iliyotokea huku. Hakikisheni hakuna mtu atakayefahamu chochote kuhusiana na mimi wala kuhusiana na ujio wangu. Mkivujisha tu siri, nitaandaliwa mazingira ya kubanwa ili nisiweze kuingia katika mji wenu. Nendeni, ikiwa ni siri yenu, mlale. Asubuhi kesho jioni saa 10 hakikisheni mimi nafika katika mji huo. Walikubaliana. Ndipo mzee Kidago waliofuatana naye akawaambia, mna sadaka yoyote mumpe mganga wetu? Ndipo Othmani akasema, mfukoni mwangu na 20,000 hapa. Akamwambia haya, mpe. Akampa 20,000. Mganga yule akaipokea na kusema asanteni sana. Wakanyanyuka na kuondoka hapo nyumbani kwa yule mganga. Njia nzima walikuwa wakijadiliana na yule mzee Kidago ndo alowasindikiza. Njia nzima walikuwa wakijadiliana, wakawa na kazi ya kumpa maneno ya faraja Uthmani na kumwambia tulia basi, tutaona namna itakavyokuwa. Uthmani alihuzunika sana na hakuwa na chaguo lingine lolote. Akawaambia wale wazee, tafadhali naomba msimueleze chochote mke wangu, maana mke wangu mkimwambia kuhusiana na mama yangu, mke wangu anaweza kunikimbia, na mimi siamini kama mama yangu yuko hivyo mpaka yule mganga atakapofika. Wakamwambia, na wewe usije ukamwambia chochote mama yako, maana ukifika mama yako anaweza akakudadisi na pengine ukimwambia na mambo yakawa mabaya. Akasema, naogopa sana jambo hili, sijui itakuwaje, na mke wangu akijua, jamani, mimi usalama wangu utakuwaje? Sihitaji kumpoteza na mke wangu jamani, alisema Uthmani kwa huruma sana. Wale wazee kina baba mjomba wake Digelo na wengine wakawa wanampa moyo na kumwambia, tumeambiwa tuifanye siri, kwa hivyo hakikisha inakuwa siri. Wakashika njia yao na kurudi. Walipofika nyumbani wakakuta msiba ndo watu wamelala, lakini ni usiku sana, kila mtu aliwafuata. Vipi jamani kuhusu Sarafina namna gani? Wote wakasema, bwana Sarafina tumemkosa, lakini tumeelekezwa kesho tuende mahala pengine atakuweko hapo. Majira ya saa 10 jioni watu wote mnatakiwa muweko hapa, kwa sababu tunataka tumuonyeshe Sarafina wapi alipo. Mjomba wake Digelo alisisitiza akasema, jamani naomba watu wote mulale kwa amani. Kuhusu habari ya Sarafina tutakupeni mrejesho wake kesho. Tuna habari mpya na pengine kuna mazuri yatatokea kuhusu Sarafina, msiwe na wasiwasi kwa jambo hili. Watu wote wakashukuru sana na kufurahia sana, japokuwa hawakuwa na uhakika wa kile ambacho kwamba kinaendelea. Asubuhi yake ilipofika, watu walikuja pale kwa Bimgaya kama kawaida, Na ukumbuke palitokea nyuki, kwa hiyo watu wengi walikuwa wamekimbia. Hata huyu Johari alikuwa amekwenda kwa mamake Digelo, na sasa amerejea. Kwa wamekuja pale asubuhi wakimtazama Bimgaya kwa sababu yeye alikuwa mgonjwa, wakawa wanajiuliza Bimgaya atakuwa katika hali gani. Wakati alipoingia Bimgaya hakusema chochote na mwanaye Othmani, bali alimwita Johari na kumwambia, Johari mwanangu, wewe ni mama mkwe wangu, najua unanipenda sana na unanijali. Wakati huo Bimgaya anaongea maneno yale, alikuwa yuko na wale wachawi wenzake sita wanapiga soga kwa pamoja. Akamwambia, mimi mume wako ananisema kwamba mimi ni mchawi. Kumbuka wakati huo hamna mtu yoyote alosema chochote kuhusiana na Bimgaya, wala hawakuongea chochote wale, wala Uthmani hakumwambia chochote Johari. Lakini Bimgaya ndo akaanza kujisanua mwenyewe, akasema, wananiambia kwamba mimi ni mchawi. Mume wako amekwenda mahala kwa mganga kwenda kumtafuta mtoto wake. Mganga amemwambia kwamba mimi ndio niliomroga na mimi ndio nimemficha mtoto wake. Hivi ni kweli Johari, unaamini kwa jinsi nilivyoishi na mjukuu wangu naweza kuwa mimi ndio mbaya kweli? Johari alipoambiwa maneno yale alijikuta anatetemeka, ni kama shetani anataka kupanda, lakini anajizuia. Akajikuta anaanza kusonya sasa, anatamba, anasema, mwanga mkubwa wewe, wewe mwanamke, wewe bibi ni mchawi mkubwa na utanitolea mwanangu humu. Alipotamka neno lile, na watu wengine waliokuja pale kwenye msiba na wao wakaanza kupagawa majini, wanaruka toya toya toya, yani majini sasa wamechachamaa. Mwisho kidogo Bimgaya akaona sasa ishakuwa ngumu, akawaambia wale wenzake kwa ishara, fanyeni kitu. Akawaonyesha fanyeni kitu. Wale wachawi wakaingia pale, wakachukua chukua majani fulani fulani, wakayapuliza katika ule uwanja. Wale watu wote wenye majini wadondoka chini boom, kama wamekata moto, mpaka Johari na yeye akadondoka chini. Baada ya muda wakainuka, wakawa wako freshi. Ule mchezo ulikuwa unatazamwa tu na kina Uthumani na mjomba wake Digelo, wote wanaangalia wakiwa wanajua tu kwamba hapa Bimgaya ndo anajidhihirisha yeye ni nani. Mwisho wa siku Uthumani aliingia ndani akamkuta Bimgaya kama kawaida yake, mguu wake ni mbovu na ana kidonda kikubwa, amekaa anaugulia kidonda huku analia. Uthumani alimtazama mama yake kwa jicho kali, baadaye akamwonea huruma, akamwambia, mama, nini umejitonesha? Akasema, ah, mwanangu, we mambo tu ya dunia, hakuna tatizo lolote. Muda wa alasiri saa 10 jioni ulipofika, Bimgaya alikuwa amelala amejipumzisha akiugulia maradhi yake ya mguuni. Ghafla akasikia kama kishindo kikubwa nje ya nyumba yake. Bimgaya alistuka na kutoka kwenye ule usingizi mfupi, akayatoa macho kwa mstuko mkubwa sana. Kwenye masikio yake alisikia vishindo vya watu wengi wakikaribia kuja kwenye nyumba yake. Bimgaya akajua ujio wa watu hao haukuwa ujio wa kawaida. Alijua kabisa kwamba hapa leo kuna kitu kinatokea, kwa sababu vishindo vilivyokuwa akivipata vilikuwa ni vishindo vya kichawi. Akateremka taratibu kwenye kitanda kwa shida, akawa anajisogeza kwa kusota hadi kwenye mlango wa mbele ya nyumba yake. Akakaa katikati ya mlango. Alipokaa katikati ya mlango, ndipo Uthmani akamshangaa mama yake kwa kukaa katikati ya mlango. Akamwambia, mama, nini unafanya? Na mbona umekaa katikati ya mlango? Sasa anataka kujua labda mama yake amepatwa na kitu gani, au ndo anataka kuonyesha ule uchawi wake. Uthmani anajua kila kitu. Mara ukaanza kusikika mlio wa manyanga na wimbo wa kiganga uliosikika ukiwa unakuja pale karibu na wao. Johari na Uthmani na wao walitoka kushuhudia kinachoendelea. Watu bado wakiwa wengi kiasi pale, wakashangaa, haya manyanga na hizi nyimbo zinatokea wapi tena? Watu wakawa na shauku kubwa. Mara ghafla moja watu wamekusanyika na Bimgaya akiwa kakaa katikati ya mlango wake wa nyumba yake. Manyanga yale yalikuwa yakisindikizwa na wimbo maalum. Mara akaonekana mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mzee Ngeleje yuko pale na watu wengine kama watano hivi wamesogea pale karibu. Lakini Mzee Ngeleje alikuwa na ule Mzee Kidago karibu na akiwa na ule mganga Zuberi karibu. Walipokaribia pale, Mzee Ngeleje akasema, ndugu wananchi mlioko hapa, mimi ni mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa, mnanifahamu, na huyu hapa anaitwa Mzee Kidago na huyu mnayemwona hapa anaitwa Mganga Zuberi. Katika mji wetu, kama mtakumbuka, siku mbili tatu hizi Kuna kitu kimetokea cha ajabu hapa. Kitu kilichotokezea hapa ni kwamba kuna vifo vilitokea, vitu vya kutatanisha. Alikufa binti mmoja, akaja kufa mtoto wake Uthmani, na sasa Sarafina haonekani. Lakini palitokea mpaka nyuki hapa kwenye msiba, watu walikimbizana. Je, wananchi mnakumbuka? Watu wakaitikia ndio. Akasema mzee Ngeleje, sasa mimi nimeamua kwa makusudi kuwaletea msaada wa kuwasaidia ili kuondoa hilo tatizo isije ikajirudia tena. Inaonekana katika kijiji chetu kuna watu wanatuchezea. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa na huyu mganga, yeye ndiye atakayekuwa suluhisho na yeye ndo atakayekuwa sababu ya kutusaidia sisi ili matatizo haya yasiendelee. Mko tayari ndugu wananchi? Wakaitikia ndio. Jambo lile Bimgaya lilimshangaza, akasema kimoyoni akasema, mzee Ngeleje, wewe ndio ulionielekeza taratibu zote za mimi kwenda kufuata utaratibu mpaka tuweze kukipata chetezo. Leo wewe unakuja kuwaita watu au umenigeuka? Jambo lile lilimshangaza sana. Mzee Ngeleje alimsogelea Bimgaya pale mlangoni. Kumbuka Bimgaya hana hata nguvu za kuinuka kutoka pale mlangoni. Alimsogelea na kumnong'oneza na kumwambia, bibie, leo ndio mwisho wako. Kama una namna yoyote ya kujitetea, jitetee basi watu wakuone, lakini umekwama na unisamee, sina namna, na nitakwambia baadaye nini cha kufanya. Bimgaya akiwa katika hali kama ile, hajui afanye nini. Ndipo yule mganga sasa akachukua nafasi akasema, naitwa Zuberi, natokea katika kijiji cha jirani tu hapo. Nimepata malalamiko yenu mengi sana kuhusiana na huu mji, mambo yanayotokea. Kuna watu wanaowapendelea kheri walifuatilia taratibu kimya kimya bila kuwaambia nyinyi, na leo nimekuja kuwaonyesha maajabu katika mji huu. Nataka niwaambie ni nani ambaye anahusika na matatizo yote ya mji huu, lakini kabla sijawaambia kuna kitu nataka kufanya. Ndipo yule mganga akamwita kijana wake ambaye ni Mustafa, kama Mustafa, lete kinu. Walikuwa wamekuja nacho kile kinu kabisa. Mustafa akachukua kinu akakiweka mbele, wakachukua majani fulani fulani hivi akatiwa katika kile kinu, vingine sipendi kuvitaja ndugu zangu kwa usalama tu. Wakatia katika kile kinu, kisha yale majani yakatwangwa twangwa na maji. Baada ya hapo yule mganga Zuberi akachukua yale maji akasema, nitampaka maji haya Bimgaya, nitamnywesha mengine, halafu baada ya hapo nitamwambia kinachoendelea, msiwe na wasiwasi. Uthmani akakalia mbele akasema, huwezi kumfanyia hivyo mama yangu mpaka tujue nini shida, kwa nini mmeamua kufanya hivyo? Ndipo Johari naye akajitokeza mbele akasema, mganga fanya, mimi pia nahisi kitu kwa huyu bibi, fanya kitu. Muda wote wewe Bimgaya alikuwa akiwatazama kwa jicho la huruma, anamtazama mwanaye Uthmani, anamtazama Johari, anawatazama na wanakijiji kwingine. Macho yake yakaingiwa na aibu, akawa anainamisha uso wake chini, hataki tena kuangalia watu wengine. Ndipo yule mganga akasema, tulia, mimi najua nini nafanya. Akachukua ile dawa ambayo ilikuwa imetwangwa akamnywesha kwanza Bimgaya, akamwambia panua mdomo. Bimgaya akajikuta maskini yupo katika amri tu, anachoambiwa lazima afanye. Akatanua mdomo, akanyweshwa ile dawa. Baada ya kumnywesha ile dawa, Bimgaya akawa ni kama zezeta fulani hivi. Ndipo mganga akasema, Johari ni nani hapa? Johari akasema, mimi hapa. Akamwambia, nenda ndani katoe chetezo. Johari akaingia ndani akasema, chetezo? Chetezo gani? Akamwambia, kile chetezo ambacho ulikuwa umekusudia kwenda nacho kijijini, ulichokitoa katika uvungu wa nyumba ya chumba cha Bimgaya, unakikumbuka? Johari akasema, nakumbuka. Akamwambia, tuletee chetezo afu tukwambie kitu. Johari akaenda kuchukua chetezo kile akakileta, kisha yule mganga alikuwa amepaka dawa maalum mkononi mwake akakishika, kisha akasema, akakiweka mbele ya Bimgaya akasema, nitamuuliza maswali huyu Bimgaya na wote musikie majibu atakayoyajibu hapa. Akamwambia, Bimgaya, tuambie hicho hapo mbele yako ni kitu gani? Bimgaya akakitazama kwa aibu akasema, hicho ni chetezo. Alivyosema vile, mganga alimuuliza, je, unaweza ukaniambia chetezo hichi kina kazi gani? Bimgaya akasema, ni chetezo cha wachawi, kina kazi nyingi tu kama kuua, kutoa vizazi kwa watu, kuomba mabalaa, nuksi na mikosi. Alijibu Bimgaya huku akiwa amejinamia chini. Watu wote wakashangaa, hata Johari na Uthumani nao walishangaa sana.
Kisha yule mganga akaendelea kumuuliza akasema, na mbona chetezo hichi kilikuwa chumbani kwako, tena kipo katika uvungu wa kitanda chako, kwa nini kilikuwa huko? Bimgaya akasema, kwa sababu na mimi ni mchawi, alijibu Bimgaya kwa sauti ya chini sana. Watu wakaanza kumzomea, chawilo chawilo chawilo. Yule mganga akasema, sema kwa sauti watu wakusikie. Bimgaya akasema, mimi ni mchawi kwa sababu mimi ndio mchawi mkubwa na ndo ninaomiliki chetezo hiki. Watu nao wakaongeza sauti ya kumzomea. Johari na Uthmani walijisikia vibaya sana, lakini Johari wakati mwingine alipata ujasiri mkubwa sana. Akamsogelea Johari akamsogelea Bimgaya akaambia, we bibi, anataka kumpiga mganga, akasema usimguse, ukimgusa huyo umemzindua na tutapata mambo mengine, ngoja tupate faida kwanza. Ndipo mganga akamwambia, akasema, Johari, nenda chumbani kwa Bimgaya, bado kuna chetezo kingine, kakitoe kule uvunguni ukilete hapa. Johari akaingia uvunguni wa kitanda cha Bimgaya akatoa chetezo kingine. Alivyokileta pale, mganga akavishika vyote viwili, lakini kwa ujanja fulani akageuza, akakichukua kile chetezo cha pili kilicholetwa ambavyo vimefanana sana. Mganga akaweka chini chetezo kile, akachukua madawa fulani akakimwagia mwagia, ni kama mruturutu, pakanga na dawa nyingine, akakimwagia mwagia. Kisha akachukua mafuta taa akasema, kuanzia leo wana kijiji, tunateketeza uchawi uliomo katika chetezo hiki, kwa sababu chetezo hiki ndicho kilichowatesa nyinyi sana. Kuna watu wamekufa hapa kijijini, kuna watu wameliwa nyama zao, kuna watu wameibiwa pesa zao kwa sababu ya hiki chetezo. Kwa hiyo leo nakichoma moto chetezo hiki ili kumaliza uchawi unaotumaliza katika mji huu. Mko tayari? Wanakijiji wakasema tuko tayari. Akachukua chetezo akakimwagia mafuta taa akakichoma moto mbele ya wanakijiji. Kisha yule mganga akasogea katikati ya uwanja akasema, jamani kuna jambo lingine hapa. Humu ndani ya nyumba ya Bimgaya kuna misukule, na misukule hiyo ni baadhi ya watu baadhi yao ni watu mnaowajua na ni ndugu zenu na marafiki zenu, wengine ni jamaa zenu, lakini wengine hamwajui. Kwa bahati mbaya hatutoweza kuwaleta mbele yenu misukule hao kwa sababu ya imani. Kwa imani walishakufa tayari na wameshakatwa ulimi, hawatokuwa na faida na nyinyi. Ila tutakachokifanya, tutamtoa uchawi Bimgaya ili asiwe mchawi kabisa, asiwasumbue. Hicho ndicho ambacho tunaweza tukakifanya, lakini hawa misukule tutafanya utaratibu, watakwenda kuuawa huko, wachawi wanajua namna ya kuwaua na wao wenyewe watawafukia huko. Mambo yasiwe mengi, kwa sababu hata tukiwarudisha kwenu hamtoweza kupata chochote kile. Ndipo Uthmani akadakia akasema, we mzee, usinitanie. Tulipokuja kule kwako ulituambia kwamba utamtoa mtoto wangu akiwa yuko salama kabisa. Nataka ututolee Sarafina ndo tukuamini, na kama hukufanya hilo, najua umekuja kumdhalilisha mama yangu, sitokuelewa na nitakachokifanya utajuta kwenye maisha yako. Yule mganga akamwambia, ala, mimi nilikuwa namsitiri mama yako, sasa unataka yajulikane yote? Sasa sikiliza. Akamgeukia tena Bimgaya akamwambia, Bimgaya, niambie, mjukuu wako Juma ulimuua wewe? Bimgaya akasema ndiyo, kwa sauti ya chini sana. Kisha akamwambia, kwa nini ulimuua? Akasema, Bimgaya akasema, ni kwa sababu ya chetezo changu kilichukuliwa na mama yake bila idhini yangu, na mimi nahitaji ukubwa uchawini. Wenzangu waliniambia kama sikukipata chetezo hiko basi mimi naweza nikauawa. Ndio maana nimeamua kumuua Jumaa ili kumtisha mama yake akitakapokwenda kwa mganga na kuambiwa kwamba kinachoua mtoto wako na ndugu zako ni chetezo, pengine atakirudisha, kwani chetezo hiko hatukuruhusiwa sisi kukifata kwa njia za kichawi, bali alitakiwa akitoe kama alivyokitoa leo. Ndio maana nimeyafanya hayo. Mganga Zuberi akaendelea kumwambia, sawa, na Sarafina aliyepotea yuko wapi? Bimgaya akasema, Sarafina ninaye ndani, nimemficha uvungu mwa kitanda changu, alijibu Bimgaya. Mganga akamwambia, haya, nenda katutolee haraka Sarafina afike hapa. Bimgaya alichokifanya, akasota na mguu wake ule mbovu unaomuuma, akaingia ndani kwake, kisha akamtoa Sarafina uvunguni mwa kitanda chake na kumleta nje. Sarafina alikuwa hajitambui, amechafuka chafuka na mavumbivumbi na matandabui, mwili mzima alikuwa amechafuka.
Johari na Uthmani walivyomuona Sarafina wanataka kumkimbilia, mganga akasema msimshike mpaka nifanye kitu hapa. Yule msaidizi wa mganga ambaye ni Mustafa akachukua kile kinu alichoambiwa akibebe, akakiweka katikati ya uwanja. Kisha mganga akafunua na kukuta dawa zimo ndani ya kile kinu. Basi akamwambia haya, twanga. Akatwanga, akachukua maji mengi na kuyamimina ndani ya kinu, akapewa na mchi. Kisha akaanza kutwanga zile dawa na maji yakiwemo. Zilipolainika akayachota yale maji dawa, akamwagia Sarafina mwili mzima mara tatu. Sarafina alipomwagiwa yale maji pale pale akazinduka kama akatoka usingizini na kuwaona wazazi wake wako pamoja na watu wengine. Akaita baba, mama. Wazazi wake wakamkumbatia, wakawa naye pamoja, Johari akiwa analia na Uthmani akiwa analia. Hawaamini kwa furaha wamemkumbatia mtoto wao. Watu wenye roho nyepesi wakaanza kuona huruma na kuanza kulia na kusema, maskini mtoto wa watu, alikuwa amesokomwa huko, sijui kitu gani kimempata huyu mtoto, huyu bibi ana nini? Lakini mganga Zuberi akamwagia dawa, akaimwagia dawa nyumba yote ya Bimgaya, kisha akafukia fukia mazindiko, na alipomaliza akamchukua Bimgaya na kumuogesha dawa huku watu wakiwa wanaangalia. Alipomaliza kuogeshwa dawa akawa anatokwa na machozi tu Bimgaya, huku anawatazama watu waliokuja pale, hasa akimtazama mwanawe, akimtazama na mkwe wake. Bimgaya anakosa la kusema. Ndipo mganga yule akachukua na kiwembe, wakamnyoa nywele Bimgaya, wakambakiza akiwa ni kipara kitupu. Pale pale kilichofanyika baada ya kumnyoa nywele zake, mganga yule akachukua dawa nyingine akamnywesha Bimgaya. Baada ya kumaliza tu akasema, kwa sasa Bimgaya si mchawi tena, tumeshamtoa uchawi na yeye ni mtu wa kawaida, na tumetumia fursa hii kuweza kumsaidia tu, na yeye mwenyewe Bimgaya anajua kile ambacho tumekifanya kwake, na kuhusiana maradhi anayoumwa baadaye atakuja kupona taratibu, msiwe na wasiwasi. Bimgaya sasa ni mtu mwema tu. Kwa sisi tunaomba twende zetu baada ya kulifanya tukio hili. Johari alimsogelea ule mganga na kumwambia, tunashukuru sana kwa ulichotufanyia, Mungu akutangulie, na hasa kumwokoa huyu mama katika matatizo kama haya. Othmani pia alimshukuru ule mganga na kumwambia, asante kwa kuweza kuniokolea mama yangu, kumfanya kuwa ni mtu wa kawaida tu, na sasa tutaweza kuenjoy katika maisha yetu. Lakini Johari bado alikuwa na uchungu na mtoto wake aliyefariki Jumaa. Ndipo Othmani akatumia fursa ile na kumwambia Johari mke wake, akamwambia, Johari mke wangu, naomba tafadhali tumsamehe mama, yaliyopita si ndwele. Mama hakuwa ameyafanya haya kama tunavyojua, tutamuhoji baadaye tumjue uchawi kaupatapataje na ilikuwaje, lakini nachokuomba mimi tumsamehe tu mama. Johari alikuwa na hasira sana na mama mkwe wake, lakini hakuwa na namna. Alimlalia kifuani mume wake kwa kuashiria kwamba amemwelewa na yuko tayari ataweza kumsaidia. Wakageukiana, wakasemana, wakapeana pole, wakafarijiana pale pale. Kisha Johari akasema, huyu ni mama yetu, ni damu yetu, tunapaswa kumsamehe na kusahau kila kitu. Yeye ni mzazi wetu, hakuna wa kumtupia. Sote wadhaifu na tuna mapungufu, aliye kamili ni Mwenyezi Mungu. Bado tunahitaji msaada wa mama yetu, bado tuna imani na malezi yake, alisema Johari huku analia. Othmani alibaki kumtazama tu Johari huku naye akiwa analia. Johari akasema, Mungu ametupa zawadi ya kuwa kumpata mtoto wetu ni jambo kubwa sana. Hata hivyo nakupenda sana mume wangu, alisema Johari. Othmani naye akasema, nakupenda pia mke wangu, na tumpende mama yetu tafadhali, tusimchukie kwa hili. Ikawa ni gumzo na stori mtaa mzima, kila mtu anasema mchawi, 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 mchawi. Ndipo akaja mzee Ngeleja akasema, kwa hali hii mimi natamka rasmi, Bimgaya hafai tena kuwa na sifa ya wanakijiji hapa, anatakiwa ahamishwe, ahamie mji mwingine hapa, aondoke. Kwa hivyo natoa siku mbili tu, Bimgaya anatakiwa aondoke katika mji huu. Ndipo walipomaliza pale, watu wakatawanyika, wakawa wanaondoka. Wakati watu wanaondoka, ndipo Uthmani na Johari wakapanga kumchukua mama yao na kwenda naye wanapoishi wao, nao ni katika mji mmoja uliopo katika maeneo ya Usangi, huko ndipo wanapoishi. Wakamchukua na kuondoka naye mpaka Usangi. Walipomchukua na kuondoka naye, wakawa wanamuona hali kila siku ya Bimgaya inazidi kuwa mbaya, kila siku ni matatizo tu. Wamemtibia kwa waganga wengi, wamefanya walichokifanya, wanamuona hali yake ni mbaya tu. Ndipo walipokubaliana wamtafute mtu wa kumtibia. Bimgaya aliwaambia, mtu ambaye anaweza kunitibia mimi ni mtu ambaye anafanya visomo vya Qur'ani sana na anayejua miti sana. Sasa kwa bahati Johari pamoja na Uthmani walibahatika kuona klipu mbalimbali za Sheikh ABALQASIM akizungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya majini. Baada ya kutafakari waganga na watu wengi sana kuwatumia, ndipo wakasema wamfate ABALQASIM, na hapo ndipo walimfuata ABALQASIM ili aje kumsaidia Bimgaya. Na hapo sasa ndipo ilipokuwa mwisho wa stori ya Bimgaya. ABALQASIM akamwambia sasa, Bimgaya akamwambia, hayo ndiyo yaliyonikuta, kwa hivyo naomba sasa unisaidie, lakini ujue vita bado inaendelea. Endapo utaniponesha mimi, utaingia katika matatizo makubwa sana na hawa watu, lakini cha msingi hapa, jitahidi sana uweze kukipata kile chetezo. Ukikipata chetezo kitazuia damu za watu kumwagika, lakini vile vile utakuwa umewasaidia watu wengi sana. ABALQASIM akamuuliza sasa, hapa sasa sio story tena. ABALQASIM akamuuliza Bimgaya, unaniambia tukipate chetezo, wakati umeniambia chetezo kimechomwa moto hadharani na wewe watu wote wamekiona, sasa nitakipata wapi chetezo? Bimgaya akamwambia, usilolijua, chetezo kiligeuzwa, kilichomwa kile feki, kile original ndio walikichukua wao. Yani kile chetezo chenyewe wamekichukua wao, na wale watu sio kwamba wamefanya vile kwa sababu ya kuokoa jamii, bali wamefanya vile kwa sababu kile chetezo kinakwenda kurithiwa katika falme nyingine ya kichawi. Mimi pamoja na wazee wenzangu wengine ambao tulikuwa tukikimiliki kile, kimeondoka katika koo yetu, kimekwenda katika koo nyingine. Kwa yule mzee Ngeleje ambaye kwamba alikuja pale, yule mzee ni mzee mchawi, lakini wa upande wa pili alikuja kunidanganya mimi akili ili mradi niweze kukitoa chetezo. Kwa chetezo anacho wao, na wao ndo washindi. Na hivi ninavyokuambia, wale wote niliokuwa nashirikiana nao mimi katika uganga na wakitaka kunirithisha kile chetezo, sasa hivi wako chini ya hao watu na ndo chetezo anakiongoza wao. Kwa hivyo ili uweze kutoa msaada ni lazima ukipate kile chetezo. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Tumeona tayari chetezo hicho ABALQASIM sasa anatakiwa akitafute yeye, na je atakipata? Na akikipata mambo yatakuwaje? Naona kama mambo ndo yanazidi kunoga sasa. Mpenzi mfuatiliaji, mwambie na mwenzako kwamba ABALQASIM Online TV ndo kwenye mpango mzima kwa sasa. Niwashukuru sana wote ambao tuko pamoja. Ama wale ambao kwamba wanahitaji dawa zetu, tunayo dawa hapa inaitwa Alquwa. Alquwa ni dawa maalum kabisa inayoweza kucheza mchezo mzuri na mambo ya nguvu za kiume. Yani watu ambao kwamba wana matatizo katika tendo la jimai na vitu kama hivyo, watumie dawa hii, itaonyesha maajabu. Ni special kwa mambo ya ndoa tu dawa hii. Lakini tuna dawa nyingine hapa inaitwa Sabunul Mawadda Herbal Soap. Ni sabuni ambayo inatumika kama dawa. Yani unapotumia sabuni hii, kama ulikuwa na maharara, una mambaranga, una majoto, mahusuda husuda katika mwili wako, sijui una mapele fulani makovu makovu, lakini pia vijicho vijicho, inasafisha na kukufanya uondokane na upepo wa kichawi na majini usikupige kupitia sabuni hii. Lakini vile vile tunayo maji yanaitwa Maunuri, ni maji ya ajabu ambayo yamewang'arisha watu wengi sana. Vyote hivi vinapatikana kwa ABALQASIM. Lakini vile vile tunayo dawa inaitwa nguvu za asili au natural power, kwa Kiarabu tunaita quwwatul asli, nguvu zile za asili. Kama kuna, unajua kuna watu tulipokuwa watoto tulikuwa na bahati ya kupendwa, bahati za kupembejewa, bahati za kusikilizwa, lakini kadiri siku zinavyokwenda ndivyo zile bahati zetu zinavyotuondoka katika maisha yetu. Sasa unapotumia dawa hii unarudisha zile hali za kuona matukio, kuona wachawi, kuona watu gani, unarudisha zile hali. Inaitwa nguvu za asili au quwwatul asli. Dawa zote zinapatikana ABALQASIM Dua Center, na hiyo tunayo hapo inaitwa miti saba mujarrab. Dawa hii nayo ni kwa ajili ya watu ambao pengine walifanywa Walifanyiwa visomo kwenye maisha yao, walifanyiwa ruqya au walitolewa sihiri, sihiri zile zikawa zimekufa lakini hazijatoka nje, au majini yale yakawa yamekufa lakini hayakutoka nje. Kilichotokezea hapo sasa, ndipo sasa wale majini wanaanza kuleta madhara mengine. Unakuta mtu majini wametoka sawa, lakini mtu hapumui, mtu kila wakati mara kaumwa hapa, mara kaumia hapa. Kumbe sababu ni nini? Ni hawa majini hawajatoka nje. Kwa hivyo miti saba ina uwezo wa kuwatoa nje kwa uwezo wa Allah, lakini miti saba mujarrab pia ina uwezo wa kuondoa maumivu kama ni ya tumbo. Hasa kina mama wanaingia katika ada zao wanapata maumivu makali sana. Unapotumia miti saba mujarrab, ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa sana kukusaidia kuondoa matatizo hayo, lakini nimonia, vifua, vitu kama hivyo. Lakini vile vile miti saba ina uwezo mzuri wa kuleta ladha katika tendo la jimaa. Lakini vivyo tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Dawa hii ni dawa ambayo inafanya kazi ya kung'arisha mwili wako, lakini kama hilo halitoshi, inafanya kazi ya kuondoa maumivu katika mwili wako, mgongo, kiuno, mguu, jino vinauma, lakini inafuta chare za kichawi katika mwili kwa haraka sana. Lakini tunayo dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo unaweza ukaitumia kama kuna chuma ulete katika nyumba yako, biashara haziendi, mambo sio mazuri, basi unachoma hii dawa katika nyumba yako ama katika duka lako, na hakuna chuma ulete atakayesogea katika maisha yako. Dawa zote hizi miti saba mujarabu inapatikana kwa shilingi 20,000 ya Tanzania, Annabati Munawwara kwa shilingi 10,000 ya Tanzania, Khaizarani kwa shilingi 10,000 ya Tanzania, Quwwatul Asli kwa shilingi 20,000 ya Tanzania, Maun Nuri kwa shilingi 5,000 ya Tanzania, na dawa nyingine nyingi kama sabuni kwa shilingi 3,000 ya Tanzania, Alquwa kwa shilingi 20,000 ya Tanzania. Kwa hivyo ukizitaji dawa hizi piga namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Niwaambie wakazi wa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia, lakini wale wakazi wanaoishi Kenya tafadhali mtusubirie kidogo, kwenye tarehe 4 5 inshallah tutakuwa katika mji wa Kenya, lakini wengine wote tuko Dar es Salaam kwa sasa na Zanzibar. Mkizihitaji hizi dawa mutuone inshallah, Mwenyezi Mungu awafanyie upesi katika jambo hilo inshallah. Sasa tuweze kufanya dua yetu ile maalum kabisa. Asanteni kwa kuweza kuwa pamoja nasi inshallah. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia dua hii inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi ya fuqdan, taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalan, umjalie na faraja kila wakati ya badan, taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo yapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi na heshima aipate. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wako jirani na sisi wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhorba ya kuwatwisha. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Insha Allah Tukutane katika episodi inayofuata ya Chetezo ili tuone mambo yatakavyoendelea. Wale wanaohitaji dua za online, wanaohitaji dawa, namba ni hizo hapo, unaweza kuwasiliana nasi tukaweza kufanya jambo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asantum wa jazakumullahu khaira.